Selemani Msuya, shahidi wa tano katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Silvester Nyegu na Daniel Mbura, amesema hajawahi kumwona Sabaya akiwa anaiba au akiwa na bastola. Akiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka mbele ya hakimu mfawidhi Odira Amworo, amesema February 9, 2021 aliwaona wasaidizi wawili wa Sabaya wakiwa na bastola mbili pamoja na radio call moja. Amesema akiwa dukani kwake alimuona Sabaya akiwa na magari matatu akiwa na watu 11 na kuingia kwenye duka la Shahidi Store linalomilikiwa na Mohamed Saad. Amesema kabla ya kuingia kwenye duka hilo alishuka akiwa na magari matatu yakiwa na namba tofauti ikiwemo DFP, SJ pamoja na moja lenye namba za kiraia. Amesema kwa kuwa anamfahamu Sabaya muda mrefu alimuita kwa ajili ya kununua bidhaa dukani kwake, lakini alimwambia leo hahitaji kitu dukani kwake, anahitaji kwa jirani. Amesema baada ya kufunga duka lake majira ya saa 12 akiwa ndani ya gari lake aliwaona wasaidizi wa Sabaya ambapo mmoja wake alikuwa ameshika bastola na wengine wakiwa wameshika radio call. Shahidi huyo amesema aliendelea kukaa kwenye gari lake hadi majira ya saa 2 huku akiangalia duka la jirani ambapo aliamua kumpigia simu mmiliki wa duka hilo na hakumpata hewani na kuamua kuondoka kwenda nyumbani kwake. Akijibu swali la wakili wa utetezi Moses Mahuna, shahidi huyo amesema anafahamu mkataba kati ya Mohamed Saad na mmiliki wa duka hilo, lakini hajaja nao mahakamani na hakumbuki tarehe wala mwezi waliosaini mkataba huo wa upangishaji. Ameendelea kusema kwamba hakumuona Sabaya akiwa ameshika bastola na akiwa anaiba, lakini pia hawezi kuamini kama kiongozi huyo anaweza kuiba na hajawahi kumuona akifanya hivyo. Shahidi huyo amesema hajawahi kumiliki bastola na wala hana bastola na wala hajahisi hali ya hatari kwenye duka la Mohamed Saad ambaye ni jirani yake baada ya Sabaya kuingia ndani. Akijibu swali la wakili wa utetezi Fridolin Gwemelo, hakuweza kuchukua hatua yoyote kwa kuwa hakuona vurugu zozote dukani kwa Mohamed Saad na hajui ni kitu gani kimemleta mahakamani leo hii kwa sababu taarifa za kufika mahakamani alipewa na wakili wa serikali. Baada ya shahidi huyo kumaliza ushahidi wake mahakamani, shahidi mwingine Bakari Msangi anataraji kuendelea na ushahidi wake mahakamani hii leo. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na hizi ni headlines kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.